Kwa hamu sana kujua nini klabu yako itafanya kuelekea mashindano haya ya CAF usiku wa Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho Afrika. Ndio huu ambao tunaozungumza sasa mpaka mechi zitakapotamatika, mechi za hatua ya makundi. Kwa sasa nikwambie karibu ukaribie nami hapa katika Mshikemshike, lakini kwanza nikukumbushe miongoni mwa taarifa zetu siku huu. Timu za Yanga, Al Hilal ya Sudani zafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kibarua cha Ligi ya Mabingwa Afrika. Klabu ya Simba yaendesha zoezi la kuchangia damu ikijiandaa kuivaa FC Bravos Kombe la Shirikisho Afrika. Na mshambuliaji wa Bayern Munich Harry Kane aifikia rekodi ya magoli 50 Bundesliga. Naam, hujambo na karibu. Huu ni Mshikemshike, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kwanza tuanze kutazama miongoni mwa taarifa zetu kama ambavyo nimekufahamisha. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Sead Ramovic amesema maandalizi yameshakamilika kuelekea kuivaa Al Hilal ya Sudani hapo kesho katika mchezo wa makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ingawa anakiri wazi kwamba utakuwa ni mgumu kutokana na ubora wa wapinzani wao. Lakini kwa upande wa Al Hilal, wao kupitia kwa kocha mkuu wao Florent Ibenge na mchezaji Steve Ebola amesema moja ya changamoto ya mchezo wa kesho ni kutojua kocha mkuu wa Yanga, kwa maana kocha mpya ataingiaje, kwa sababu hawajamuona akicheza mechi yoyote ya mashindano.
We are going to face a very, very big opponent. We play outside, the stadium will be full, and we are happy for that because we are competitors, and when you are competitors, you have to play against big teams, not only with your friends.
Tunaenda kumkabili mpinzani mkubwa sana. Tunacheza ugenini, uwanja utajaa na tuna furaha na hilo, kwa sababu sisi ni washindani, na ukiwa mshindani unatakiwa kucheza na timu kubwa na sio marafiki zako. Kwa hiyo ni muhimu kucheza na timu kama hizi.
So it's important to play that kind of big team, big game, and we are going to enjoy it.
Tutafurahia mchezo. Ni ngumu kwetu kwa sababu wamebadili kocha, hawajacheza mechi ya mashindano na kocha mpya. Hivyo hatujui kama wamebadili kitu au hapana.
The game with the new coach, so we don't know if they change something or not.
Kwa hiyo itakuwa ngumu, ngumu sana kwetu, kwa vile tutatakiwa kujua ndani ya uwanja.
So it will be really, really for us. We are going
Tunatakiwa kujilinda kama tunavyofanya na kushambulia kama tunavyofanya.
we have to to play, to defend like you used to do and to attack like you used to do.
Tunajua kama mechi zilizopita zamani tumecheza na Yanga, lakini wamebadilisha kama timu nzima, na sisi pia tumebadilisha timu, lakini tunajua itakuwa ngumu kwetu kidogo sababu Yanga wametoka kubadilisha kocha. Sasa hatujui kama wanaweza wakaanza mechi aje, hatujui kama wanataki aje, hatujui kama wamebadilika wapi, lakini tunawaza tukishafika kwenye uwanja tunaweza tukajua wapi tunaweza tukapitia ama waje, tunaweza tukadefend. Tutajikaza kwa mechi ya kesho, sababu tunajua Yanga wana attack nzuri kwa kila muda wanaweza wakafunga goli. Sasa tutajikaza na sisi kwa kudefend, na tutajikaza kwa raundi hii, tujikaze tuwe na defense nzuri kuliko ipite hiyo iliyopita mwaka jana, sababu huu ni msimu mpya, sio kama mwaka jana.
Naam, ni Steve Ebola huyo, nahodha wa Al Hilal ya Sudani akizungumza kuelekea mchezo huo Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Young Africans. Na sasa ni wasaa wa kutazama takwimu na chambuzi pia kuelekea mchezo huo. Nimkaribishe mchambuzi wetu wa masuala ya soka Abisai Steven Jr. Karibu sana, tutazame kuelekea mchezo huu kama ambavyo watu wengi walikuwa wakisubiri burudani hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hatua ya makundi inaanza, lakini timu hizi zimeanzaje kwa kuanzia na Al Hilal?
Kwanza ni timu nzuri, kusema kweli ni timu nzuri na imekuwa na uzoefu barani Afrika kucheza michezo hii ya klabu bingwa barani Afrika zaidi ya miaka 25 imekuwa ikicheza. Na nakumbuka mwaka 1987 imewahi kufika fainali, bila kusahau pia 1992. Kwa hiyo ni timu ambayo kikweli ina historia nzuri. Na ukiangalia kwenye matokeo kwenye michezo yake ya kuwania kufuzu makundi, first preliminary round walicheza na Al Ahly Benghazi, walipata ushindi wa bao 1-0 away, lakini uwanjani kwake walitoka sare ya bao 1 ikawasaidia kufuzu. Lakini wakakutana na bingwa wa Ivory Coast San Pedro, walitoka sare ya bao 2 alafu wakawafunga bao 1 kwao, ndipo wakatenga makundi kwenye kundi ambalo wamekutana na Yanga. Kwa hiyo Ukiangalia hiyo run unaweza kuona namna ambavyo imekuwa timu nzuri sana kwenye kucheza uwanja wake wa nyumbani, lakini pia hata kwenye uwanja wa ugenini.
Sawa, na kwa kutazama matokeo ya Young Africans na wenyewe ambao pia wako kundi moja hili, tunazungumzia kundi A, na mechi hiyo naam.
Yes, kwa upande wa Yanga wenyewe wamejipambanua kama timu ambayo inafunga sana. Wanasema unafunga for fun. Mechi ya away ya kwanza walifunga Vital'O ya Burundi mabao 4-0. Lakini mechi ya pili waliwafunga mabao 6. Haya ni mabao 10 ndani ya michezo miwili, wastani mkubwa sana. Lakini waliwafunga CBE bao 1-0 ugenini, then wakapata ushindi wa mabao 6. Sasa ukiangalia hapo ni mabao 10 na zaidi, 16 wamefunga. Kwa hiyo ni timu ambayo kiukweli imejipambanua, ina safu bora ya kufunga, lakini yenyewe haijaruhusu bao. Kwa hiyo wanachotuambia ni kwamba wanapokutana na Al Hilal Omdurman, Al Hilal Omdurman ni wazuri kwenye kujilinda, wao watakuwa wazuri sana kwenye kutafuta nafasi na kufunga mabao.
Sawa. Tusalie hapo hapo kabla ya kwenda kutazama head to head kwa maana ya wawili hao kukutana, na tumemsikia mwanzo kile ambacho kocha wa Al Hilal amezungumza, na tutakuja kusikia pia kocha mpya wa Young Africans, lakini kwanza tutazame matokeo baina ya timu hizo mbili.
Walikutana kwenye michezo ya mtoano wa mwisho kuwania kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na ilikuwa mwaka 2022. Mchezo ambao ulitangulia ulikuwa wa sare bao 1, ulicheza kwa Mkapa, lakini baadaye wakaenda Sudan ambapo Yanga alipoteza kwa bao 1-0. Na baada ya kutoka hapo hiyo ndio michezo yao ya mwisho kukutana so far. Kwa hiyo huenda Yanga ataona kama huu ni mchezo wa kisasi kwake, licha ya kwamba kutoka kwake ilikuwa kama chura kupigwa teke, kwa sababu alivyodondokea shirikisho ndio safari ya kwenda fainali. Yes, kwa hiyo ana kumbukizi chungu na tamu kutoka kwa Al Hilal Omdurman
Japo ile tamu inasalia kukumbukwa zaidi kuliko chungu.
kuliko ile chungu ya muda mfupi. Yes.
Kocha mkuu wa Young Africans watu wengi bado hawajamfahamu.
Yeah.
Inawezekana matokeo haya yaliyopita yasiwe na maana kubwa zaidi au yakawa na maana ya kuwafikirisha wapinzani kwa maana ya Al Hilal ambao kwanza hawa wanakutana nao, lakini pia kuna mechi zingine zinafuata za makundi.
Yeah, nimemsikia kocha Ibenge amekiri kwamba atakuwa na ugumu wa kuisoma Yanga kwa sababu kocha ni mpya, hawajui timu yake ataiset vipi kimbinu na nini. Lakini najua ni kocha mzoefu sana Florent Ibenge, atafanya vitu vya ziada. Vya ziada ni vipi? Ni kuangalia quality ya wachezaji wa Yanga kwa sababu hawajabadilika. Lazima angalie individual, nani anafanya nini. Atakuja kugundua kuna ubora wa kipa kama Djigui Diarra, mtu ambaye anafanya build up from the back na distribution yake imekuwa sahihi sana, anapanga defense muda wote, concentration kuwa high.
Ndio.
Ataona individual brilliance ya mabeki wa Yanga kama Baka na Job yao yao na wakina Boka. Kwa hiyo ataitazama ile timu kwa individual, atagundua ni timu ambayo ina wachezaji bora sana kina Pacome, Stephane Aziz. Lakini akitaka homework zaidi, nadhani atakuwa amepitia mikanda ya michezo mitano ya timu ya TX Galaxy ambayo kocha alikuwa anaifundisha, kutaka kujiongezea maarifa, kutaka kuona huyu kocha ana apply vipi mbinu zake. Na kocha mwenyewe
Kikosi cha Al Hilal kina mabadiliko tofauti na kile ambacho watu mara ya mwisho walikiona hapo walipokuja kucheza na watani wao wa jadi, na leo hii ni kwa Mkapa majira ya jioni saa 10 wakati wakifanya mazoezi yao ya mwisho.
yeah.
Young Africans wao wamesalia kule Avic Town wakihitimisha maandalizi yao.
Of course wamefanya usajili wa wachezaji kama 12 hivi na zaidi baada ya Ibenge kutaka kubadilisha mambo, na baadhi ya wachezaji ambao wameweka kwenye timu ni pamoja na Aime Tendeng. Yeye ni kutoka timu ya taifa ya Mali, ya Senegal, na alikuwa MVP kwenye ligi ya Senegal msimu uliopita kutoka klabu ya AS Jaraaf. Ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, anacheza nafasi ya kiungo wa kati, anaweza pia kucheza nyuma ya striker, ana uwezo mzuri wa kudribble mipira na kutoka defenders na kupiga pasi kwenye maeneo sahihi. Kwa wale ambao walitazama mechi ya kirafiki ya Simba na Al Hilal Omdurman, huyu ndiye yule ambaye alichukua move ya goli lile, mpira kutoka kwenye box la Simba la kwao, akampita Mutale na Mzamiru, akapiga pasi ambayo ilivunja line ya defense ya mabeki watatu wa Simba, ikamkuta Serge Poku na kufunga bao. Kwa hiyo ni mchezaji hatari sana ambaye wamemuongeza kwenye timu yao. Serge Poku ni winga kushoto, wamemtoa Asec Mimosas. Ni winga ambaye anajua sana kucross mipira kwenye box na ndiye ambaye aliwafunga Simba kwenye ile mechi ya kirafiki. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili, lakini pia top scorer wao kwa sasa kwenye ligi ya Mauritania ambao wanashiriki ni Adama Coulibaly. Yeye Adama Coulibaly wamemsajili winga ya kulia. Ni mchezaji mpya ambaye ni hatari kweli kweli, ana kasi na Anaweza kucross mipira kwenye box ya hatari. Yeye amechukua nafasi ya Yasir Muzamil, mchezaji ambaye alikuwepo na bado yupo Al Hilal Omdurman kwenye nafasi hiyo ya winga. Sasa hawa ni wachache ambao wamewasajili kuongezea nguvu na wameingia kwenye timu taratibu. Kwa mfano Kulibali ana mabao 5 kwenye ligi ya Mauritania ambao anashiriki na top scorer kwa wakati uliopo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuonyesha bado ana quality kubwa licha ya kwamba ni mgeni kwenye timu na anahitaji muda zaidi kuzoea. Lakini nikiachana na hiyo, huyu unayemuona hapa mwenye rasta anaitwa Abdurrahman Mohamed, ni nahodha wa kikosi cha Al Hilal Omdurman. Yeye amefunga mabao 3, ni second top scorer kwenye ligi kuu ya Mauritania ambao anashiriki Al Hilal Omdurman ya Sudan, kwa sababu kule Sudan kuna machafuko. Lakini kwa upande wa klabu bingwa Afrika kwenye ile michezo tuliyoiona hapa minne, wao walifunga mabao 5. Mabao 3 aliyafunga yeye. Mawili dhidi ya Al Hilal Benghazi na moja alifunga kwenye uwanja wao nyumbani kuwasaidia kufika hatua hii. Na yeye pia anakumbukiza ya kuwafunga Yanga mabao mawili, moja kwa Mkapa, moja kule Sudan msimu 2022. Huyo unayemuona.
Kwa hiyo katika orodha
Kwa hiyo ni mchezaji hatari sana ambaye Yanga wanahitaji kumwangalia kwa macho mawili.
Namba 10 huyo.
Yes, of course.
Sawa. Bila shaka kuna mengi yanaendelea. Lakini kama ambavyo nimesema mwanzoni tutamsikia kocha wa Young Africans kile ambacho amezungumza pamoja na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto.
We will play against a very strong team, and I am sure that the game will be intense, proactive match.
Tunacheza dhidi ya timu imara, nina uhakika mchezo utakuwa na ugumu.
Require us a lot of and tactically quickness.
Itatuhitaji kuwa na akili nyingi na kuwa tayari kimbinu. Najua kama timu tuna uwezo wa kumiliki mpira na mchezo kwa ujumla.
I know that we as a team, we have the ability to control the ball and the game to play block.
Hiyo ndiyo mbinu yetu. Nadhani tuna wachezaji bora katika kikosi chetu. Hata tukicheza na walinzi watatu, wanne au watano haina shida.
I mentioned now that we have to stay compact because we play against a very tough team that probably will stay a little bit in the low block, to get a point or try to hit us on a counter attacks.
Kitu muhimu ni mbinu sahihi. Tunatakiwa kuwa imara kwa sababu tutacheza na timu ngumu. Labda watakaa nyuma kujilinda na kujaribu kupata alama na kutushambulia kwa kujibu.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa mchezo wa kesho na tutayafuata wale ambao wanahitaji mwalimu, japokuwa moja katika muda mchache sana, lakini kwa 80% tumeweza kuyazingatia mazoezi na tunafanyia kazi anachokitaka. Nadhani mchezo wa kesho kwetu utakuwa mgumu, lakini sisi kama wachezaji tuweza kupata pointi 3 kuweza kupita katika robo finali ya kundi letu. Hiyo dhana kwamba wanakuja hapo kuchukua pointi sasa hivi nadhani mtabidi muiondoe. Sisi wenyewe tunataka hizo pointi. Hiyo ndio mechi yetu ya kwanza ya kundi. Kwa hiyo pointi zetu hizi 3 za kesho inaweza kutupa mwanga tunakwenda katika sehemu gani ya mechi zinazoendelea. Nadhani kesho wajipange vizuri kuweza kukutana na timu tofauti na benchi la ufundi tofauti.
Naam, kwa kukamilisha Abisai, labda cha mwisho kuelekea mchezo huu.
Florent Ibenge ni kocha ambaye anacheza sana kimbinu. Kwa hiyo yeye kwa sababu ameshakiri amfahamu Sead Ramovic wa Yanga, plani yake ya kwanza tu ni kutaka kujilinda, kumsoma Yanga atakuwa anafanya nini. Hizi ni dakika 15 za kwanza ajilinde kwa eneo kubwa, then atakuwa anamsoma taratibu. Akiwa kwenye bench itakuwa ngumu kutoa maelekezo na kila mchezaji kukopa, lakini atatumia silaha za dakika 15 za mapumziko kuzungumza. Na the same pia atafanya hivyo Sead Ramovic. Amepata faida ya kuiona Al Hilal ikiwa na kocha huyu zaidi ya misimu miwili sasa. Atachukua ameandaa ni baada ya kuijua mbinu kabisa ya Ibenge ambayo ni kukaa deep. Nadhani umemsikia ameisema mapema kabisa.
Yes.
Kwa hiyo nategemea mechi itakuwa tough sana kwa sababu ya namna Ibenge anavyoformulate timu yake.
Sawa, mimi nikushukuru kwa sasa, tutaungana nawe tena hapo baadaye.
Shukrani sana.
Naam, lakini kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tuone maoni yako, kile ambacho umetuandikia kuhusiana na mtanange huo wa kesho Young Africans. Swali lilikuwa wachezaji gani unatamani kuwaona wakianza kesho katika safu ya ushambuliaji ya Yanga dhidi ya Al Hilal? Tuanzie na ukurasa wetu wa Instagram kama kawaida. Maneti Magongo anasema napenda wale akina Farid Musa, Kibwana Shomari na Mkude nao wapewe nafasi waoneshe vimbwanga vyao. Deogratias anasema kinachotakiwa ni kocha aangalie wachezaji ambao anawaona kwamba watampa matokeo. Lakini Tobias Mato, Max Pacome, Aziz Ki, Dube na Mudathir. Kwenye ukurasa wa Facebook Makweta Tizi Fashion anasema Dube, Mzize na Baleke kesho napenda waanze wote kwa pamoja ili kwa force Al Hilali mapema, mwananchi apate goli. Meshadis anasema Baleke halafu nyuma yake awekwe Chama, Pacome na Max, lakini pia Ziziki asubiri kwa maoni yake. Emmanuel Juma anasema Dube na Baleke ingekuwa poa sana, nipo Mwanza Mkuyuni. Tukamilishe na katika ukurasa wetu wa X, Mustafa anasema mwana wa mfalme Prince Dube, Maxi Nzengeli, Stefan Aziziki pamoja na Pacome Zouzoua. Lakini Jobless Msomi anasema Boka Baka Mwamnyeto, Job kati apige muda Aucho Max mbele apige Chama, Dube na Pacome, Azizi ye aanzie bench. Okay. Na Father Ibrahimu anasema sijui mpira ila naweza sema yule dogo anaocheza Stars kama striker asikosekane. Nani huyo? Bila shaka anamzungumzia Clement Mzize, huenda kwa maoni yake. Huu ni Mshikemshike. Naam, tuendelee kutazama taarifa nyinginezo tulizonazo tukiwa tunaendelea kusalia hapo hapo kwenye mechi za kimataifa kwa maana ya mashindano mbalimbali ya Afrika. Na tukielekea kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, meneja habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ali amesema kikosi chao kinaendelea na maandalizi ya kuivaa FC Bravos ya Angola katika mchezo huo wa makundi kombe la shirikisho Afrika ambao utachezwa Jumatano uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwalimu Fadlu na vijana wake katika uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena wanaendelea na program ya mazoezi na kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri. Mpaka sasa hakuna majeruhi yoyote, wachezaji wetu wote wako kambini wakiendelea na program ya mazoezi, na kimsingi ni kwamba maandalizi ambayo Mwalimu Fadlu ameyafanya na anaendelea kuyafanya kwa vijana wake yanatupa matumaini makubwa kufanya vizuri siku ya tarehe 27. Vijana wanaotaka mchezo, mashabiki wanaotaka mchezo, walimu wanaotaka mchezo, kila mtu anataka mchezo wa tarehe 27 ili kupata ushindi wa kwanza na kujiandikishia alama tatu kwenye kombe la shirikisho.
Mdau mkubwa na wa soka hapa nchini na mfadhili wa zamani wa Simba Azim Dewji amezitakia heri Simba na Yanga katika mechi hizo za kimataifa, akisema huko hakuna kuombeana mabaya hata kama Yanga ni watani wao wa jadi.
Huwezi ukafika fainali mpaka uwe umevuka hizi stage. Kwa hiyo kila mechi ni fainali kwao. Wakianza kupunguza kasi kidogo, si ajabu wanaweza wakasirika. Kwa hiyo kila mchezaji awe najua huwezi ukafika mwisho mpaka uwe umeanza. Ndio maana Waswahili wanasema mwanzo mzuri ni sawasawa na kumaliza nusu. Kwa hiyo kila mchezaji awe anajua kwamba ni muhimu sana kila mtu aifocus kutoka mechi ya kwanza. Zaidi ya hiyo, mimi natakia tu Simba ushindi ili waweze tukaendelea. Na vile vile Yanga wanacheza kwenye mechi za kimataifa. Ushabiki wetu tunaiacha pembeni, tunawatakia Yanga naye washinde ili tuweze wakasonga mbele. Ingawa Waswahili wanasema adui mwombee njaa, lakini hili ni jambo la taifa. Wanapocheza wao wanachezea, lakini tukicheza ligi tutaombea njaa, lakini sio kwenye mechi za kimataifa.
Mashabiki wa Simba wakiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali wamechangia damu Karume, Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya hamasa kuelekea mchezo wao dhidi ya FC Bravos ya Angola.
Ya, tuko hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi la kuchangia damu. Kila mmoja anafahamu umuhimu wa kuchangia damu. Damu haiuzwi katika maduka yoyote yale, wala hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Damu ambayo anayehitaji mgonjwa hospitalini tunao sisi wazima ambao tunatembea huku barabarani. Anaipataje hiyo damu? Ni kwa sisi kujitolea kwa ajili ya kuwanufaisha hao watu. Na Simba Sports Club tumewekeza zaidi kwenye kusaidia jamii. Tukishirikiana na Mo Dewji Foundation tumekuwa na mtiririko wa matukio mengi kwa ajili ya kuisaidia jamii. Na safari hii kuelekea mechi yetu ya tarehe 27 Tumekuwa na kampeni mbalimbali za kusaidia jamii ikiwemo watoto yatima, lakini kileo tumekuwa na kampeni hii ya kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia mpango wa taifa wa damu salama.
Nao baadhi ya mashabiki wa Simba wamezungumza baada ya kuchangia damu, wengi wakifurahia kusaidia kuokoa maisha ya wahitaji.
Waje watoe damu kwa ajili ya ndugu zetu wenye mahitaji na damu. Sio kwamba ukitoa damu ndio utakuwa umewasaidia watu, yani unajiona ufahari, lakini ile ni kuwasaidia wenzetu wenye mahitaji maalum. Wako mahospitalini, wako majumbani, lakini wanahitaji damu ya kwako. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, nunua tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumatano, pia njoo kwa ajili ya kuwatolea damu wa Tanzania wenzetu.
Nafikiri tunarudisha kwa jamii. Unapotoa damu unaenda kuwagusa wengi ambao pia wako mahospitalini ambao wana upungufu wa damu. Klabu yetu imeona sehemu ya kutoa damu ni sehemu ambayo pia itakuwa kama sadaka kwetu kuelekea kwa wale wahitaji. Kwa hiyo ndio maana wana Simba tupo hapa Karume, tumekuja kuchangia damu kwa wahitaji wetu. Nafikiri ni mwendelezo wa kuendelea kuwakatisha mashabiki na wanachama tiketi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Bravos.
Lazima tuchangie damu ndo ili kusudi tutekeleze jambo letu. Kwa hiyo kama shabiki kindakindaki wa Simba na waunga mkono uongozi wangu wa Simba kwa kutuambia kutuchagulia siku yetu maalum ya kuchangia damu. Tuko hapa tunachangia damu na bado wenzetu wengine wanakuja. Nia na mazumuni ya kuchangia damu kwa sababu ya mahitaji makubwa ya hospitali zetu.
Mimi nimekuja kuchangia damu kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anatupambania kwenye masuala ya uchumi na masuala ya michezo. Kwa hiyo pia nimesukumwa na ile janga lilitokea Kariakoo. Nimekuja kushuhudia yale majanga, nimeona kuna wagonjwa wengi ambao wanahitaji damu. Kwa hiyo mimi nikaona sina mchango wote zaidi ya kujitolea damu.
Sisi ni wanachama wa Simba, sisi Simba ilipo na sisi tupo. Hatua hii ni jambo jema sana kuchangia damu. Kwa hiyo mimi nawashauri wanachama wa Simba popote walipo waje wachangie damu. Damu ni muhimu, na kuna ndugu zetu wako kwenye mahospitali wanahitaji damu, na damu mara nyingi haiuzwi.
Damu ni baadhi ya mashabiki wa Simba hawa wakizungumza mara baada ya kuchangia damu katika zoezi hilo la hamasa. Lakini tuzungumze na mchambuzi wetu wa soka Abisai Steven Junior tena kwa mara nyingine, lakini wakati huu tunautazama mchezo wa Simba na Bravos kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakwenda kushuhudia nini kwa Mkapa?
Ni mechi ambayo Simba wanataka kuendeleza kuweka statement za kibabe kwenye michuano ya Afrika. Unajua hii ndio time ambazo Simba huwa wanachora line ya utofauti na klabu nyinginezo hapa nchini kwetu. Kwa hiyo ni mechi ambayo nategemea Simba kwa eneo kubwa sana waweze kutoa statement, na hii ni kwa sababu ya current form ya Bravos imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo nategemea Simba waweze kuiadhibu. Nimefuatilia fomu yao kwenye ligi ya Angola, kwa nafasi ya 5, lakini kwenye michezo mitano ya mwisho wameshinda mchezo mmoja peke yake, minne mfululizo wameshindwa kupata ushindi, wakifungwa miwili na kusare michezo miwili. Bravos ni timu ngeni kwenye michuano hii, ni mara ya kwanza wanaenda kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na hata msimu uliopita kwenye ligi ya Angola walimaliza nafasi ya 8. Kwa hiyo wao kichowafanya waingie huku kwenye kombe la shirikisho, walicheza fainali ya kombe la shirikisho kule nchini kwao. Bingwa ambaye alichukua kule Petro Atletico de Luanda ndiye alichukua kwenye ligi, kwa sababu wanawakilishi wa mataifa mawili, ikabidi Rwanda aende klabu bingwa Afrika, afu yeye kwa sababu alikuwa makamu bingwa aingie kwenye kombe la shirikisho. Ndio ambapo amecheza, na kwenye michezo ya awali alikutana na Coastal Union ya Tanzania, mchezo wa kwanza akaifunga 3-0 ugenini, sare bila kufungana Tanzania hapa, then hatua iliyofuata ndiyo akaqualify kufika hatua hii ya makundi kwa kucheza na Simba.
Uzuri ni kwamba Bravos sio wageni Tanzania, kama ambao umesema ni kupitia michuano hii hii tayari washacheza hapa na wagosi wa Kaya Coastal Union.
Yeah.
Wanafahamu kwamba aina ya mchezo ambao wanakwenda kukutana nao, isipokuwa tofauti kule walicheza Azam Complex, lakini hapa wanakwenda kucheza kwa Mkapa.
Yeah.
Ni uwanja ambao umekuwa silaha kwa timu hizi mapacha wa Kariakoo.
Of course, faida pekee ambayo anapata ambayo naona Bravos yanayo ni kutambua tu mazingira ya hali ya hewa. Lakini kwa hoja kwa sababu amefika, iwe ni advantage kubwa, naona tofauti kwa sababu quality ya Coastal Union na Simba hazifanani. Ziko mbali sana hususan kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo hatakuwa mgeni kwenye mazingira ya kwamba ni Tanzania. Lakini hakufika dimba la Mkapa kama ulivyosema. Wana Simba huwa wanajaa pale. Na sasa hivi naona na kauli yao ya ubaya ubwela. Sasa wanaweza wakataka kuendeleza hiyo. Kwa hiyo idadi yao ikiwa kubwa pale kwa Mkapa, watu wengi huwa wanashindwa kucheza na Simba. Al Ahly ubingwa wake wote wa Afrika anapaogopa kwa Mkapa. Alipoteza na Simba mara kadhaa. The same kwa RS Berkane, bingwa wa kombe la shirikisho hivi miaka miwili iliyopita.
Hata pia timu ya Wydad imefungwa hapa msimu uliopita. Kwa hiyo ni machinjio kama ambavyo umesema. Kwa hiyo yeye ataingia kwa hofu tofauti na Coastal Union ambaye alimfunga 3 akajua ni timu ya daraja lake. This time yeye ndo ataingia kama mtu ambaye hapewi nafasi kubwa ya kupata matokeo kwa lugha ya underdog. Kwa hiyo kwake hatakuwa na hiyo faida aliyokuwa nayo kwenye mchezo wa Coastal Union. Kwa hiyo tegemee kwake atakutana na mechi tough sana.
Okay. Haya, sawa, nikushukuru. Bila shaka inatosha kwa nukta hiyo.
Shukrani sana.
Haya, lakini pamoja na mambo mengine, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne, yeye anasema jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, usalama kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa kiwango cha juu, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo yanazunguka uwanja huo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza na kuwakumbusha wapenda soka kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote kuingia kwenye mchezo huo akiwa na silaha ya aina yoyote isipokuwa askari maalum ambao wamepangwa kwa ajili ya masuala ya kiusalama. Milango ya uwanja wa Benjamin Mkapa itafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi ili kuepusha msongamano wa watu kuingia kwenye uwanja huo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza watu wenye tiketi watakuwa na nafasi ya kuingia na wale wasiokuwa na tiketi wasijaribu kufika katika eneo hilo, kwani watakuwa ni sababu ya watu kuwa chanzo cha kusababisha mizozo na baadaye kuweka taharuki kati ya wasimamizi wa sheria na wale watu ambao wanataka kuingia bila kuwa na tiketi wala vibali au kadi maalum ambazo zitakuwa zimetolewa. Magari yenye kadi za kuingia ndani ya uwanja yataruhusiwa na yale ambayo hayana kadi tunasisitiza yawekwe kwenye maeneo ambayo yatakuwa yamepangwa.
Tabora United imetokea nyuma na kupata sare ya magoli 2-2 dhidi ya Singida Black Stars katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ukichezwa leo asubuhi baada ya jana kuahirishwa kutokana na mvua, kwa maana uwanja kujaa maji, na hiyo inayosababishwa na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha kule mjini Tabora. Undani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Juma Kapipi.
Mashabiki wa Nyuki wa Tabora wameridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na timu yao uwanjani, huku maafisa habari wa timu zote mbili, Tabora United na Singida Black Star, wakielezea kile walichokishuhudia uwanjani.
Sasa hizi unaona kuna uwezo kabisa, mchezaji anachukua mpira anajiamini na ana press, kila mmoja ana enjoy. Ndio maana mpaka sasa hizi tumeacha kazi zetu saa 4 tumekuja hapa kushuhudia mpira. Angalia mashabiki walivyojaa. Mashabiki ni wengi, kama ingekuwa ni timu hawana mapenzi nayo, sidhani kama watu wangejaa hivi.
Kwa kifupi tumeridhika kwa leo kwa jinsi hali ya hewa na jinsi mechi jinsi ilivyo na timu tuliyokutana naye, tunaridhika na hiyo pointi moja tuliyopata.
Tulikuwa tunataka kupata alama tatu, lakini imekuwa ni changamoto kwa sababu ya hali ya uwanja, kwa sababu ulikuwa na matope na mvua ilizonyesha, lakini mwisho wa siku tumepata alama moja na magoli mawili, sio haba. Kwa hiyo anatupa nguvu ya kwenda kupambana katika mchezo mwingine.
Ila tuwapongeze, wamejitahidi, wametupa changamoto nzuri na tunajipanga kwa ajili ya mechi inayofuata.
Kando na hapo, kwa kuwa mchezo ni suruhu ya kufungana, nikataka kujua kuhusu ile ahadi waliopeana maafisa habari wa timu hizi mbili, Christina Mwagara wa Tabora United ambaye aliahidi endapo timu yake itashindwa katika mchezo huo ataolewa bure, na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza.
Lakini ni kitu ambacho unaona kabisa kwamba kisingewezekana kwa sababu Tabora tuna timu nzuri. Yaani tumemfunga kaka mtu kule kwao. Kwa hiyo leo ilikuwa ni zamu ya mdogo mtu.
Mimi nawaambia wana Tabora, bakini na dada yenu. Dada yenu amegoma kuolewa, hakuna namna ambayo tunaweza tukamsaidia tena. Kwa matokeo ya sare maana yake hakuna ndoa kaka, ndoa ishavunjika hivyo.
Shughuli imeisha.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, ambapo wanaume 22 wametoana jasho na kupata sare ya mabao 2-2. Kituo kinachofuata kwa Tabora United ni dhidi ya KMC, mchezo ambao utakwenda kupigwa tarehe 29 huko jijini Dar es Salaam. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, huu ni Mshikemshike. Ni kuambia tu tutarejea hapa baada ya muda mfupi, lakini kwanza nikukumbushe miongoni mwa taarifa tutakazokuwa nazo. Singida Black Stars yamsimamisha kazi kocha Patrick Aussems na msaidizi wake Dennis Kitambi. Naam, tumerejea tena katika Mshikemshike. Ni matumaini yangu naendelea kufurahia. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Bodi ya wakurugenzi wa Singida Black Stars imewasimamisha kazi kocha mkuu Patrick Aussems na msaidizi wake Dennis Kitambi kuanzia leo. Taarifa kwa umma ya Singida Black Stars inasema uamuzi huo umechukuliwa kwa sababu ya mwenendo usioridhisha katika mechi tatu mfululizo. Katika kipindi ambacho Aussems na Kitambi hawatakuwa kazini, timu hiyo itakuwa chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhan Swanzurimo na msaidizi wake Muhibu Khan. Na kutazama takwimu za Patrick Aussems kwa maana wawili hawa na kile ambacho kimeafikiana. Kama kawaida sitakuwa peke yangu, Abisai Stephen Junior atakuja kunisaidia hapa, mchambuzi wetu wa masuala ya soka. Karibu. Naamini sio wewe tu, kuna watu wengine wengi sana wameshtushwa na hii taarifa kwa umma.
Ya Aussems, yeah. Nadhani mimi nimeshtushwa zaidi. Singida Black Stars bwana iliongozwa na Aussems kwenye michezo 11. Na kwenye hiyo michezo alipata ushindi michezo 7, alipoteza mmoja peke yake, toa sare michezo 3.
Yeah.
Ikamsaidia kupata alama 24 ambazo zilimweka kwenye nafasi ya 4. Na kwenye timu ambazo zinaongoza kufunga mabao mengi Simba, kuna Fountain Gate, kuna pia Singida mabao 15. Lakini mabao ya kufungwa mabao 6. Miongoni mwa timu ambazo zimefungwa mabao machache ni pamoja na yenyewe Singida Black Stars ya Patrick Aussems, na magoli yanayodaiwa ni negative 9. Sasa nisema mimi nimeshtuka sana kwa sababu hizi ni numbers ambazo ni performance nzuri.
Namba nzuri, yani kama ni namba manake namba zinambeba.
Yes. Yes.
Japo unajiuliza mwenendo pengine ni katika mechi hizi tatu za mwisho alizocheza au ni mwenendo upi?
Ya, wao wameweka wazi ni michezo mitatu ya mwisho. Kama utakumbuka walipoteza na Yanga mchezo wao wa nyumbani kule visiwani Zanzibar bao 1-0, mchezo ambao ulikuwa wa kibabe kweli kweli. Lakini wakatoa sare mchezo uliopita na huu wa asubuhi ya leo wakatoa sare dhidi ya Tabora. Sasa wao wamekaa wameona kwenye possible alama 9 wamepata 2 peke yake. Kwa hiyo 7 wamezipoteza. Kwa hiyo kwenye barua yao ya wazi wameeleza hii ni sababu kubwa ya kumfanya Aussems kusimamishwa pamoja na msaidizi wake Dennis Kitambi.
Yeah. Japo taarifa zinaenda mbali, kwa maana tetesi zinaenda mbali, tayari watu washaanza kuhusisha nafasi ya Aussems kuja kuchukuliwa na kocha mwingine, wakati huu ametangaza kukahimu. Ni miongoni mwa tetesi ambazo hazizuiliki.
Yeah.
Lakini hili la mechi ya leo, timu ilikuwa ikiongoza magoli mawili katika nyakati ambazo unajiuliza timu hii imeruhusu vipi tena kurejesha magoli hayo mawili, na pengine tungekuwa tunazungumza vingine kwa sasa.
2-0, yeah. Yeah, ni kweli Singida ilikuwa inaongoza mabao 2, lakini kadri mchezo ulivyokuwa unazidi kwenda nadhani wao waliona kuna nafasi wamesha control game. Concentration ilivyopungua kidogo, hali ilikuwa tofauti kwa Tabora ambao wao hawakuamini kama wana nafasi ya kupoteza huo mchezo. Waliendelea kupush. Naona juhudi kubwa sana alifanya Kuba Sonyi kwa kutengeneza goli ambao alifunga Herita ya Makambo akawajaza, lakini baadaye Makambo tena akamsetia Yakuba Sonyi akasawazisha.
Makambo.
Nadhani ni haya mawili ndio yameibua sasa kwa ukubwa mwenendo wa matukio ambayo Singida wameainisha kwenye barua yao kwamba Aussems. Lakini kwa mimi nikitazama kwa akili yangu ya kawaida nadhani ni zaidi ya matokeo. Yes, huenda kuna mikwaruzo mingine kati ya kocha na viongozi.
Inawezekana kuna
Yes,
hatupaswi kuwasemea au kuhisi, japokuwa wanasema kocha ni zaidi ya namba pengine kwenye masuala mengine, japo sababu rasmi zinazochukuliwa ni hizo za mechi tatu zilizotolewa.
yes. Ya matokeo, ya mambo mengineyo ya ni matokeo za mwisho. Na inawezekana hii pressure ambayo ipo kwamba timu Timu kwa sasa ikicheza tu michezo miwili ikipoteza au mmoja inaingia kwenye hali ya kuhoji ubora wa kocha.
Ligi ishakuwa ngumu ndugu yangu.
Ndio hiyo tunasema inawezekana quality ya ligi yetu imekuwa kubwa kiasi kwamba viongozi wanajua tukislip michezo miwili tu kuja kumpata mtu mwingine ni kazi.
Alama moja ina maana kubwa sana kwenye mbio za ubingwa. Kubwa. Hilo nalo neno.
Mtu ambaye atakuwa anakuongoza ni kazi kumkimbiza.
Haya, mimi nikushukuru tena kwa mara ya tatu.
Kwa mara nyingine. Shukrani sana.
Utazikumbuka hizi.
Kabisa.
Na turejee kutazama mechi za kimataifa ambapo tukiwa tunawatazama Young Africans. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe yameomba mashabiki wa klabu hiyo kuendelea kukata tiketi ili kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akiwasisitiza kuepukana na vurugu zozote zile za ndani ya uwanja kwa sababu nchi ipo kwenye uangalizi wa CAF kuelekea michuano ya CHAN pamoja na ile ya AFCON 2027.
Tuna tiketi za VIP B hapo chini, tiketi za VIP C eneo la huku juu, na eneo la machungwa na mzunguko kwa ujumla ndio ambao zimebakia. Na eneo la VIP B tiketi zimebakia chache sana vile vile. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa pia kuhamasisha eneo la mzunguko na machungwa ambako tiketi zake ni shilingi 3000. Wananchi wazinunue kwa wingi kuhakikisha tunakuja siku ya kesho hapa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni insha Allah. Uwanja huu utetemeke, utikisike kwa sauti, vishindo na hamasa ya mashabiki na wanachama klabu yetu ya Young Africans. Kwa wasaa huo pia nitumie fursa hii kuwahusia mashabiki wa Young Africans na kuwaomba tuje kesho, tujae, tupendeze kwenye jezi zetu, lakini tuwe waungwana jukwaani. Wote mnafahamu nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zitakwenda kuandaa AFCON, lakini pia kuna CHAN itafanyika hapa, hivyo kuna wakaguzi kutoka CAF zaidi ya 50 ambao wamekuja kuja kuangalia hizi mechi mbili za hapa za Tanzania kama kipimo cha mashabiki kwenda kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana kesho tusibebe moto, tusibebe mafataki, tusibebe moshi wowote ule. Tuje na ngoma zetu, tuje na vuvuzela zetu, tuje tucheze, tuimbe, tupaze sauti kwa ajili ya kuwashangilia wachezaji wetu, tuwape nguvu, tupate matokeo mazuri na inshallah turudi nyumbani tukiwa salama. Naamini kabisa sifa ya uungwana kwenye mpira barani Afrika, sifa hiyo ni sifa ya klabu ya Young Africans, hivyo tuna kila wajibu wa kwenda kuilinda siku ya kesho. Tuje tumependeza, tushangilie na tusifanye vurugu yoyote ile.
Wakati huo huo, Yanga wameipa mechi yao ya kesho heshima ya Prince Dube, wakiita Dube Day. Je, mchezaji mwenyewe anafikiria nini kuelekea siku hiyo? Ali Kamwe amezungumza.
Dube yuko fit kweli kweli, yupo tayari. Jana ilikuwa siku yangu ya mwisho kukutana naye na kuzungumza naye, na bahati nzuri wakati tunazungumza walikuja pia wachezaji wenzake wote, wakawa wanamwambia mwaka jana tulifanya kazi kubwa kama timu kuhakikisha kila aliyekuwa anapewa siku ya wachezaji anafanya vizuri. Wakamwahidi pia tutakwenda kupambana kwa ajili ya Yanga yetu, kwa ajili yako, kwa ajili ya furaha ya mashabiki wetu. Kwa hiyo relax, twende pamoja. Na yeye ana furaha kubwa sana, kapokea message nyingi sana, kapata simu nyingi sana, watu wakimtakia kila la heri na wakimwombea dua njema. Hivi ndio vitu ambavyo Prince Dube alikuwa anavikosa wakati akicheza timu ndogo ndogo. Amekuja Young Africans, dua zimekuwa nyingi na watu wanampenda sana. Kwa hiyo kesho pia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, milango yake Dube kwenye Dube Day itakwenda kufunguka na atafanya vizuri inshallah. Kubwa ni klabu yetu kesho ipate matokeo mazuri hapa Benjamin Mkapa, na tuondoke kwenye uwanja huu Young Africans tukiwa na furaha na tabasamu kubwa kabisa. Naamini kwa quality ya timu yetu, kwa uwezo wa German Machine, kwa uwezo wa hamasa wa mashabiki wetu, kesho Msudani hapa moto utamwakia vibaya mno ndugu yangu.
Nao mashabiki wa Yanga wameendelea kuhamasishana wao kwa wao kukata tiketi kwa wingi kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal.
Kuelekea kesho katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Al Hilal. Na unaona hapa nyuma yangu ni mashabiki wa Yanga wakiendelea na hamasa zao kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini pia uuzaji wa tiketi hapa pembeni unaendelea. Mashabiki wa Yanga hapa ni feli.
Jukumu letu la kwanza ni kujaza uwanja. La pili tunasubiri soka la Kijerumani. Gusa achia twende kwao. Kwa hiyo kesho Ibenge ajiandae, sio chini ya goli 3 anachezea hapa kwenye Mkapa.
Huu muda ndio wa kukata tiketi. Isifikie hatua wakapata Kesho ndo wakati tiketi inaweza kaletea shida, kwa sababu utapata usumbufu na muda wa mchezo. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Yanga popote pale mlipo, msisubirie mpaka muda wa mchezo. Kata tiketi ya sasa hivi, sababu muda si muda zinakwenda kuisha hizi tiketi.
Lakini licha ya kukata tiketi mapema, wawahi kuingia uwanjani mapema, maana mageti yatafungwa saa 6 tu. Saa 12 mageti yatakuwa wazi, lakini mpaka kufika saa 6 mageti yote yatakuwa yamefungwa, kwa sababu tunayo mechi kubwa na mechi ya kisasi. Kwa hiyo niwaahidi wenzangu, tunaenda kushinda kwenye kishindo kikubwa sana.
Unaenda kuwa mchezo mzuri kwa sababu hawa tuna kisasi nao. Walitutoa sisi mwaka jana raundi ya kwanza tu kwa goli moja kama unakumbuka. Sasa tuna kisasi nao, alafu tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Hatukupoteza kwamba Yanga imeshuka ubora au vipi. Tunataka kuonyesha dunia kwamba ubora wetu uko vile vile, na hawa wameingia kwenye mfumo. Naomba nikwambie, kesho utashuhudia mvua ya magoli na mpira mzuri.
Sisi kama wananchi huwa tunataka kushiriki Champions League tufanye makubwa. Last season hatukubahatika kukutana nao mpaka tunaingia robo finali hatukukutana nao, lakini mwaka huu Mungu katuletea mapema na mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa kesho. Wallahi wabillahi watallahi, kesho tukutane Benjamin Mkapa. Alkisasi haki tutalipa.
Kesho kutwa sina uhakika tunashinda.
Mtani unaambiaje kuhusu mtani?
Mtani namuombea dua tunaye tuashinde, sio mbaya.
Namuombea dua.
Namuombea dua njema. Sisi sina baya, sina baya.
Tupe dua mwanangu, tupe dua, tupe dua, tupe dua.
Watu wa Simba si hatuna baya.
Tupe dua, tupe dua.
Naombea dua tu.
Tupe dua tutaitika amen.
Naombea dua mshinde basi.
Tuombee dua tuseme amen.
Ila kama na nyie kama mtatuombea dua basi saa kote ni kwema tu.
Amen. Tupe dua.
Bwana na wao mtaombea dua.
Si atatoa kwanza tuanzie atoe dua. Atoe dua si tuitike amen.
Bwana toa dua, toa dua.
Mtatoa dua.
Dua ya nini sasa dua? Mimi nimewaombea tu mshinde mechi basi.
Tuombe dua.
Young Africans akishuka dimbani kesho dhidi ya Al Hilal majira ya saa 10 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kutokea hapa Feri ambapo hamasa za Young Africans leo zinaendelea. Mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba waliopo kata ya Negero wilayani Kilindi mkoani Tanga wametakiwa kudumisha umoja na mshikamano kuepuka migongano ili tawi lao lidumu. Mariam Shedafa na taarifa ya kina.
Hafla ya uzinduzi wa tawi la Simba katika eneo la Negero wilayani Kilindi mkoani Tanga lenye jumla ya wanachama 82 ambapo kubwa wamesisitizwa kuepuka migongano isiyokuwa ya lazima.
Sasa ni waase, tumefungua matawi mengi, lakini unakuta mengine hayaendelei kwa sababu ya migongano ya ndani kwa ndani. Ndugu zanguni, kwenye uongozi huu, uongozi au mnaona viongozi wenyewe wa matawi au hata sisi, hii kazi ni ya kujitolea. Lakini baada ya kufungua tawi, kuna wengine wana mawazo kwamba ukishakuwa kiongozi wa tawi basi unanufaika kutoka makao makuu, hakuna kitu. Kwa hiyo sipendelei na sidhani Wananegero kama mtakuwa na migogoro ya aina hiyo.
Malengo ya tawi ni kama ifuatavyo. Moja, kuunganisha wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club katika ukanda huu wa Negero na nje ya maeneo ya Negero. Mbili, kushiriki mikutano mikuu ya Simba Sports Club. Tatu, kuanzisha SACCOS ambayo itatusaidia kujikwamua kiuchumi kulingana na miradi inayosimamiwa na tawi.
Kwa sasa Simba Sports Club imeanza kurejea katika ubora wake baada ya kukosa ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo.
Miaka mitatu tumecheka sana na kima. Mwisho wa siku tukavuna mabua. Hakuna mtu asiyojua. Tumegombana na viongozi, sijui Mangungu mbaya, try again mbaya, lakini kulikuwa na kitu kipo kinatutafuna. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba unatakiwa ujitambe, upo sehemu sahihi.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Asante kwa kuendelea kuambatana nasi hapa katika Mshikemshike, tutarejea.
Haya ni maajabu.
Tumerejea tena, karibu tuendelee kuangazia taarifa zetu. Fountain Gate FC ipo katika mawindo ikijiandaa kuikabili vikali JKT Tanzania katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara. Helen Kawiche na taarifa ya kina.
Kocha mkuu wa timu ya Fountain Gate FC Mohamed Muya amesema tayari kikosi kimerejea kambini Na kipo kwenye maandalizi kuelekea michezo mbalimbali ya ligi kuu baada ya kutoka katika mapumziko ya ratiba ya kufuzu AFCON.
Pengine inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wataanza kuingia katika mchezo wa JKT, lakini kuna wengine ambao tutawakosa, lakini ari ya wachezaji wengine waliosalia kama jinsi unavyowaona hapa, wana ari. Walikwenda mapumziko nyumbani, wamerudi na akili fresh, stress zimepungua na lile jinamizi lilikuwa linawakabili wote. Tulipata uchungu baada ya kufungwa na kupoteza, sometimes kupata sare.
Tumepata muda mwingi wa kujitathmini sisi kama wachezaji, na sasa tumerudi kwenye kiwanja cha mazoezi kuangalia yale tuliyoyakosea na yale ambayo tulifanya vizuri ili kuimprove kufanya vizuri katika mechi ambazo ziko mbele yetu.
Maandalizi yapo vizuri, mwalimu amezidi kutuandaa vizuri kwa ajili ya michezo inayofuata mbeleni.
Ofisa habari wa klabu hiyo amesema wachezaji wana ari kuelekea mchezo huo, huku akiomba mashabiki kuendelea kuiunga mkono timu ya Fountain Gate.
Kwa sasa tumerejea, I mean tunaendelea, hii ni wiki ya pili kwenye mwendelezo wa maandalizi kuelekea kwenye mechi zetu nne ambazo zinakwenda kukamilisha ama kuhitimisha duru hii ya kwanza. Tuna mechi na Yanga, tuna mechi na JKT, tuna mechi na Coast, tuna mechi na Azam, lakini pia jana kuna mpinzani mwingine ameongezeka kwenye hatua ya 62 bora ya CRDB Federation Cup.
Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, mshambuliaji Mohamed Salah amesema anahuzunishwa na klabu yake Liverpool kushindwa kumpa ofa ya mkataba mpya wa kuendelea kusalia ndani ya miamba hiyo ya Anfield. Salah mwenye umri wa miaka 32 anasema hadi sasa bado hajapokea ofa yoyote kutoka ndani ya klabu hiyo na bado hajafahamu hatima yake kama ataendelea kusalia ama ataondoka. Mkataba wa Mo Salah alijiunga na Liverpool akitokea klabu ya AS Roma ya Italia mwaka 2017 utafikia tamati mwishoni mwa msimu huu kwa maana 2024 2025, lakini anasisitiza kwamba bado hajafikiria kustaafu kucheza soka kwa siku za karibuni, na sasa mawazo yake ni kuisaidia Liverpool kushinda ubingwa wa England kwa maana ya EPL. Na mkinara wa upachikaji mabao katika Bundesliga Harry Kane wa Bayern Munich amekuwa mchezaji mwenye kasi zaidi kufikisha mabao 50 katika ligi hiyo kufuatia kufunga hat-trick dhidi ya Augsburg wakati wa mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Allianz Arena mjini Munich. Ndio tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Mshikemshike. Kama kawaida, nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Timu ya Yanga Al Hilal ya Sudani zafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kibarua cha ligi ya mabingwa Afrika. Klabu ya Simba yaendesha zoezi la kuchangia damu ikijiandaa kuivaa FC Bravos kombe la shirikisho Afrika. Nam ni moyo wa shukurani kusema asante kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja hapa katika Mshikemshike. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, kutakia usiku mwema.